Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama kawaida, niseme kwamba Bongo One Media imekuwa channel ya kwanza kabisa kukujuza taarifa zote ambazo zinajiri na kutrend katika mitandao ya kijamii. Siku ya jana tulishuhudia mchezo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania jana tarehe 21 mwezi wa 12 2021, na mchezo ilikuwa ni kati ya Kagera Sugar dhidi ya Simba Sports Club, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Kaitaba Bukoba kuanzia majira ya saa 1 kamili usiku, na mchezo huo ulimalizika kwa timu zote kufungana bao 1-1, huku ikiwa kwamba timu ya Kagera Sugar ndio walianza kufunga kisha timu ya Simba wakaja kusawazisha bao hilo. Katika mchezo wa jana matukio yalikuwa ni mengi sana, na miongoni mwa matukio basi nitaomba nikwambie yaliyotokea na ni kipi ambacho kinazungumziwa hadi sasa katika mitandao ya kijamii kinachotokana na matukio ya mchezo wa jana. Naweza nikasema kwamba katika mchezo wa jana, miongoni mwa matukio ambayo wengi yamewashangaza ni tukio la mchezaji wa timu ya Kaitaba, timu ya Kagera Sugar kumchezea rafu hatarishi Moses Phiri, mchezaji wa Simba, rafu ambayo mchezaji huyo alistahili kadi nyekundu, lakini pia pamoja na Simba kunufaika na mkwaju wa penalty, lakini mwamuzi alifanya ndivyo sivyo, mwamuzi Abel William. Basi moja kwa moja nitaomba nikusomee baadhi ya jumbe za wachambuzi ambao wamelizungumzia swala hilo la Simba kunyimwa penalty na kunufaika na idadi ya wachezaji wachache uwanjani wa Kagera Sugar. Yaani naweza nikasema kwamba Kagera Sugar hawakustahili kumaliza dakika 90 wakiwa na wachezaji wote 11, lakini pia na Simba walistahili kupewa penalty, ikawa ndivyo sivyo. Nikianza na mchambuzi David Pasco, mchambuzi na mtangazaji wa habari za michezo kutoka upande wa ITV, yeye kaposti video hiyo ya rafu hatarishi aliyoicheza mchezaji wa Kagera Sugar kwa Moses Phiri, na chini katika caption anasema hivi: Abel William na maamuzi ya kumaliza uhai wa wachezaji. Nimekuwekea video mbili hapo. Video ya kwanza ni Moses Phiri aliyochezewa rafu mbaya ndani ya box na mwamuzi Abel William akapeta huku akikunguta upupu, kwamba huku akijikunguta upupu, na hapo hajatoa red card wala penalty. Mwamuzi anafikirisha huyu. Video ya pili ni ile ya mchongo aliyowazawadia Yanga msimu uliopita dhidi ya Namungo na kadi nyekundu juu. Baada ya mechi hii mwamuzi huyu alifungiwa maisha. Abel William baada ya kutoka kifungoni, hiki alichokifanya jana ndicho alichokuwa akijifunza gerezani, anauliza. Mwamuzi amewaumiza sana Simba jana. Fouls walizocheza Kagera Sugar zilikuwa ni nyingi mno, asilimia kubwa zilikuwa ni hatarishi na zilikuwa zinahatarisha maisha ya wachezaji. Fouls alizofanyiwa Moses Phiri ni foul mbaya kuwahi kutokea, lakini hakuna kadi nyekundu hata moja. Huyu mwamuzi lengo lake lilikuwa ni nini hasa? Lakini pia baada ya hapo Jemedari Saidi naye kalielezea jambo hilo kwa kuposti video hiyo, na chini kwa caption anasema hivi: mwamuzi Abel William amekuja kivingine msimu huu. Jana wakati naangalia mechi ya Kagera Sugar na Simba, kivutio kikubwa kwangu alikuwa ni mwamuzi Abel William kutoka Arusha. Mwamuzi huyu ni mwamuzi ambaye msimu uliopita aliipa Yanga Sports Club penalty haram pale Ilulu dhidi ya Namungo baada ya Faisal Salum kupokonywa mpira, yeye mwamuzi akasema ni penalty, Faisal kachezewa rafu. Yanga wakasawazisha, baadaye mwamuzi akafungiwa, maisha yakaendelea na unbeaten zikafika 49. Nikataka nione je, mwamuzi yule amejifunza baada ya kufungiwa? Lakini katika mambo ya hovyo niliyoyaona ni pamoja na rafu mbaya hii aliyofanyiwa Moses Phiri, lakini mwamuzi hakuona kama ni rafu inayostahili red card na penalty. Najiuliza, wanafungiwa ili wajifunze au wasichezeshe tu mpira? Hii ni career threatening foul. Sasa hivi hii ni career threatening foul, foul inayoweza kumaliza maisha ya mpira ya mchezaji ambayo ilikuwa inastahili red card, na kwa kuwa ilikuwa ni ndani ya box ingekuwa ni penalty pia. Lakini mwamuzi Abel William ameona kawaida tu, na huyu ndio aliona Faisal kafanyiwa foul ya penalty, au sasa ndo amejifunza kwamba hizi sio rafu baada ya kufungiwa. Kamati ya waamuzi TFF na bodi ya ligi, na mwamuzi huyu anafikirisha sana. Huyu mwamuzi anaonekana ni mzuri, lakini mechi za timu kubwa zinamtatiza sana na anaonekana kama anafanya makusudi baadhi ya mambo. Kwenye mechi ya jana, ukiachana na tukio hili, mchezo ulikuwa na faulu nyingi sana za hovyo.
Na hadi najiuliza mwamuzi hajui foul inakuwaje au Bin Kazmar, the voice of voices. The voice of voiceless. Yes, ndo ujumbe wa Jemedari Saidi akilizungumzia tukio hilo la mwamuzi kutokutoa kadi nyekundu kwa wachezaji wa Kagera Sugar waliomchezea Moses Phiri foul hatarishi. Tukio hili na matukio mengine utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, in comment section. See you next time. Bye bye.